Dakika 21 baada ya saa 12 Afrika Mashariki, unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza sana kuhusiana na kilimo.
Thank you so very much for staying with us. We will be continuing with our conversation with Pramila and Lucy very shortly. But before we get to that, let us step into our feature where it's going to be highlighting a lot more on what we need to do in order to make sure that we are protecting our soils and also making sure that we maintain our indigenous seeds right here in the country. Take a look.
Ingekuwa Aprili, unaona mvua ikinyonyota ikinyesha na baadaye tuende kupanda kule shambani, lakini sasa kutokana na mabadiliko tabia nchi kuna shida. Tumesikiliza kutoka kwa wakulima wakisema kwamba wakipanda chochote watakuta kwamba kuna hasara, ni kutokana na kutatizwa kwa udongo. Leo kuja kwao hapa ni kuzungumza sana namna ya kuboresha udongo wenyewe, wanafanya namna gani? Je, wakikwenda organic itaimarisha hii? Bila shaka basi utasikiliza kutoka kwa wengi ambao nitawahoji kusikiliza namna wao wanaboresha udongo wenyewe, tupate rutuba iliyo nzuri, na baadaye ukikwenda kule shambani upande utapata mazao yaliyo bora. Vile vile watazungumzia sana kuhusiana na masuala ya tabia nchi, kuna athari inayotokana na hiyo, na bila shaka hapa nitazungumza na wengi wao, na kwako ni kusalia nasi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye, kwa sababu utajifunza mengi sana, hasa kule kuboresha udongo wako kule shambani. Twende kazi. Naomba ujitambulishe kwa kuniambia jina lako
Kwa majina naitwa John Mutisya, ninafanya na shirika la Biovision Africa Trust na tuko na kongamano kubwa ya agroekolojia ambayo tumekuja ndio tuweze kuwafahamisha wakulima jinsi ya kilimo cha agroekolojia, vile wanaweza kuzalisha mashamba yao, kuongeza mapato yao, kuongeza faida katika hii wakati ambao hali ya anga imebadilika. Kuna njia tofauti tofauti ambazo tunatumia kwa agroekolojia ndio kuwaonyesha wakulima ama kuwafunza ndio waweze kubadilisha kwa kutumia mbinu tofauti wakati ambao hali ya anga imebadilika. Tunahimiza wakulima waweze kufanya kilimo ambacho tunakiita agroforestry. Wakati wakulima wanachanganya changanya ile mimea ya kawaida na miti kwa mashamba yao, unapata ile miti inaleta mazingara ambayo yanaweza kuvutia mvua kunyesha. Pia sana sana tunawafunza jinsi ya kutunza udongo, manake wakulima wengi wameshaharibu mashamba yao kwa njia ambazo hazifai. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima waweze kutumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha udongo wao unaweza kuzalisha. Njia moja ni kutumia mbolea za kienyeji, mbolea za organic, na kwa jinsi hiyo tunawafunza jinsi ya kufuga mifugo ambao wanaweza kupatia wakulima mbolea ya kutosha, na pia tunawahimiza kuweza kuhakikisha wamejitengenezea mbolea, kuongezea ile ambayo wanapata kutoka kwa mifugo wao.
kuhusiana na mambo ya soil test. Tutawaambia nini wakulima ambao labda hawana nia, hawana njia ya kufanya soil test?
Ningependa kusema soil testing ni muhimu sana kwa sababu mashamba yetu yamekosa madini muhimu sana. Na mara mingi wakulima wanafanya kilimo bila kujua yale madini ambayo yamekosekana katika mashamba yao. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima waweze kuhakikisha wame test mashamba yao ndio waweze kujua ni madini gani ambayo yako kwa mashamba yao, ndio waweze kuhakikisha ile mbolea ambayo wanatengeneza, ama kama ni mbolea za kienyeji ama organic ambao wanaweza kununua kwa kampuni ambazo ziko, ambazo zina promote hizo mbolea, wanaweka ile mbolea ambayo iko na yale madini.
Wakati unataja kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, tufanye nini sasa kukwepa climate change?
Mabadiliko ya hali ya hewa ama tabia nchi, tunawahimiza wakulima waweze kubadilisha mbinu ya kilimo, na ndio tunaongea mambo ya kilimo agroekolojia ambayo ni suluhisho ya haya shida ambazo tuko nazo. Tunaongea juu ya kupanda miti, kuchanganya na mimea yetu. Tunaongea juu ya kutumia mbolea ya kienyeji. Tunaongea kuhusu kutumia hata kulisha mifugo kwa njia ya kienyeji ile ambayo haiwezi ikaleta madhara Kwa mazingira yetu.
Naam, nashukuru sana baba kwa kazi ambayo unaifanya. Bila shaka kabisa kuna umesikiliza kutoka kwake, amesema sana kuhusiana na sisi tunazingatia kubadilisha na kuboresha udongo wetu, na baadaye akataja kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Asante sana.
Bila shaka ni mtu wa kwanza ambaye tunamuoji, na kumaanisha hivi kuna msururu wa watu wengine ambao wanafahamu sana namna ya kufanikisha udongo wetu kule shambani. Twende pamoja kwa msururu huo. Namna nilivyokuahidi ni kwamba tutakutana na watu wengi ambao wanafahamu sana kuhusu agri-ekolojia, watatufunza sana. Mkononi mwangu ni ndizi ambayo inarembeka kweli kweli, lakini taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba inakaribia kuwa extinct, kumaanisha kwamba ipo hatarini. Kuna bingwa atatuelekeza sana tujue kuhusiana na hii ndizi, anafanyaje ili kuzuia kupitia agri-ekolojia iendelee kudumu katika maisha yake. Bingwa, vipi?
Ah, poa kabisa kabisa.
Uko salama? Nashukuru kabisa.
Sasa mimi kwa majina naitwa Charles Macharia kutoka county number 20 ama 20 Kirinyaga, na nafanya na shirika linaitwa Slow Food. Katika Slow Food mimi naelimisha wakulima na pia mimi ni mkulima number one, na naegemea sana sana kuzalisha kwa mbinu za agroekolojia.
Sasa naomba sana, kuna ndizi ambayo nimeshikilia mkononi na ningeomba sana unieleze kidogo kuhusu ndizi hii.
Aha. Hii ndizi ni ya kiasili inaitwa Gitogo Kiiru katika jamii ya Wakikuyu.
Okay.
Kimombo ni red banana na ni moja ya zile ndizi ama chakula ambayo inaelekea kutuondokea kama jamii.
Okay.
Tuseme wakulima wengi wanaegemea zile ndizi ambazo zinaweka pesa mfukoni, ambazo zimezalishwa kwa njia ambayo tunaita hybrid. Lakini ukiangalia zile ndizi baada ya muda mfupi ikiwa kwa shamba huwaga inaacha kuzaa, lakini hii ukiweka kwa mchanga, jamii na jamii ama generation and generation wataendelea kuivuna.
Good. Wewe hapa.
Mkononi mwangu pia niko na mahindi ya rangi. Tuko na kasuba kidogo sisi kama Waafrika na hasa kwa sababu sisi ni Wakenya na tunapenda mahindi sana. Mtu akiona mahindi yenye iko na rangi anafikiria ni ya ng'ombe. Lakini kumbe lishe bora iko katika ile mahindi yenye iko na rangi kwa sababu iko na virutubishi. Na ni vizuri sana tujue mahindi yenye tunapanda katika mashamba yetu ikuwe ni ile inaweza kustahimili majanga kama drought, tuseme mahindi pia ama mbegu ambayo haiwezi kuvamiwa na wadudu sana na kulemewa na magonjwa. Tunataka ukipanda uvune. We want that guarantee.
Sasa hiyo garanti inatokana na kutunza udongo wetu. Kwako, zungumza na mkulima kuhusu kutunza udongo na kuboresha udongo wenyewe.
Kabisa kabisa. Na kuboresha udongo sio kuweka ile mbolea ambayo inatoka katika factory. Sana sana ni kulisha mbolea kwa njia, I mean, mchanga kwa njia ya kiasili, kutumia mbolea ya kiasili ambayo inatokana na either waste kutoka mifugo na pia ile tunaita crop residue. Ushavuna shamba lako, kuna yale masalio ya mimea ambayo ilikuwa imekula virutubishi kutoka kwa mchanga. Sasa ukirudisha ndani ya mchanga tena na iwe imeoza vizuri, inaweza kufanya udongo wako uzalishe na ustahimili kuzalisha kwa muda mrefu. Katika kuzalisha chakula tunahitaji kukuwa na ile tunaita complete ecosystem. Tunataka quality ya maji, tunataka uhai wa udongo, tunataka udongo ukuwe na rotuba na pia chakula chenye tunavuna kutoka ule mchanga kisikuwe na sumu ama madhara yoyote katika binadamu mwenye nakula kile chakula.
Tusihatarishe ndizi ya aina hii ipotee katika taifa la Kenya. Ukipata mbegu panda basi, kwa sababu ni muhimu sana. Ukiwa nyumbani usihisi vibaya ama udodongwe na mate, kwa sababu mimi ni nyororo sana. Angalia huyu mdudu anaitwa nondo hariri, anatembea kwa madaha yake akijua kazi yake kwamba atachanganua sana matawi. Tupate nini baadaye?
Hariri ambaye najua wengi wetu tunavaa sana, safari inaanzia wapi? Naye bingwa ambaye atatufunza sana kuhusiana na nondo hariri na vile vile hariri ambaye tunauziwa kule madukani kutokana na kazi ambayo imechanganuliwa kwa matawi anayofanya ni nondo hariri. Bingwa, vipi, habari ya leo?
Mzuri kabisa.
Sawa.
Mimi ni Vinay Bhatt kutoka Veda Organics, Kibwezi, Makueni County, Kenya. Hapo tunafanya ukulima ya silk, na silk iko na aina tatu.
Okay.
Moja ni wild silk, hii ile inaisha kwa acacia. Hii ndio nini yake, kakuni yake. Kuna ingine inaitwa eri silk, sana sana wanakula hiyo matawi ya castor seed. Ingine ni very common inaitwa Bombyx mori, inakula mulberry. So hapo ni process, wakati anakula hizo matawi anafanya spinning, anakuwa hii cocoon. Akimaliza unachukua hii iko na uzi na iko na floss, unatengeneza uzi. Ukitengeneza uzi alafu unapata maguo. This is using acacia trees, which unfortunately are being chopped for charcoal. So by doing this, it's a community engagement, and you are bringing income to the community as you empower them in learning the processes. So that is the first step towards conserving climate. Second, in the dry regions, both Eri and mulberry silk can thrive because they need very little water. They can be done organically. So that's another sustainable and a conservative approach towards the silk farming. The beauty about this project, it is a communal project. It can have one person just growing the plant and doing the whole process himself, or a person who doesn't have land and can engage with the community and they can be involved in some process of weaving, spinning, rearing, cutting, any of the processes. So it is a multifaceted project. Our aim is not to just buy the cocoons, it's to empower the women, youth, the disabled, and we want to teach them the full value chain of how to spin. So we can, yes, we can buy the cocoons if they want, but we want to train them to spin and to weave and to come up with a final product, which will get them the maximum value and also a sense of dignity when they can actually have a finished product. That's the target with Organics.
Nashukuru sana, umefanya kazi mzuri kabisa.
Asante. Yes.
Angalia huyu mdudu anatembea polepole kabisa akichanganua matawi yote. Baadaye tutapata nini? Tutapata mavazi nyumbani bila shaka. Amini, iko sawa kabisa.
Yes. One more thing it can give, it can also give you food, chakula.
Okay. So hii mtu anaweza kula.
Mtu anaweza kula, you can, naweza pea poultry, naweza pea samaki, so iko high protein.
Inaitwaje? Oh, so okay.
Inaitwa larvae.
So unaweza kaanga ukule.
Yeah. Yes, naweza karanga ukule.
Umesikia vizuri? Mimi naenda nayo nyumbani pate kumwafua, na pia hii sahani la sasa labda nimwachie ubingwa aendelee nayo. So unaona bila shaka. Naam, bila shaka ilikuwa ni safari ya kufahamu kuhusiana na namna ya kutunza udongo, kisha baadaye nikang'ofua ndizi, na sikujua nondo hariri anaweza kupatia vyakula. Mimi hujua sana anachanganua matawi upate mavazi kule nyumbani, lakini ule mchakato wake pia unachangia sana upate vyakula. Uliona nikipita naye kwenda kutengeneza nyumbani, niliogopa kusema ukweli.
Did you eat? But at least you ate the red banana. Is it nice?
Yes. Yeah, ni tamu sana.
Oh, really?
Tamu kusema hivyo. Yeah.
Okay, I'd like to taste it. A nice feature there showing us how different farmers across the country are.